Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqina wala udwana illa ala adh-dhalimin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ilahi, wallahi ana fi dunya wadi'atun wa ghadan sa'amdi 'abiran fi rihlatik. In lam akun akhlastu fi ta'atika fa innani atma'u fi rahmatika ya man yaharu al-fahma fi qudratik. Wa tatlubu an-nafsu hima ta'atika wa takhsha 'ani an-nasi sana tal'atik wa kulla ma fi al-kawni min san'atik. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ilahi, اغفر لنا ذنوبنا إنك أنت الغفور الرحيم. يا إلهنا إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحمد، نرجو رحمتك ونخشى عذابك، إن عذابك الجد بالكفار ملحق. وبعد، أيها المباركون، أوصيكم بتقوى الله. اتقوا الله تعالى واتبعوا سنة نبيكم، واعلموا أن الفوز لمن اتقى، ومن لم يلبث ثيابا من التقى تقلب عريانا وإن كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خيرا لمن كان في الله عاصيا. Watukufu wa Islamu, lau kama pataletwa mazuri mbele yetu katika mengi mazuri ya dunia, basi hakuna zuri kama taqwa Allah. Kama utaambiwa uchague chenye uzito chochote kile katika masala ya duniani, basi hakuna kizito kama taqwa Allah, kwa sababu hayo mazuri yote yanajengeka kulingana na takwa yako. Ndiyo unaweza ukayavaa yale yote ambayo ni mazuri katika ulimwengu wako. Suala zima la takwa ni suala ambalo tunahusiana kila leo, na hapataacha au hatosimama yeyote katika al-khutabaul Islam isipokuwa atalingania suala la taqwa Allah, alafu masala mengine yatafuatia mbele. Lakini mwanzo kabisa ni ucha Mungu. Wa as'alu Allah an yaj'alani wa minkum ayyuha almubarakuna min almuttaqin. Nachomuomba Mwenyezi Mungu anijalie mimi pamoja nanyi wasikilizaji kuwa katika wacha Mungu, alafu tuingie katika wale waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kuhusiana na taqwa, lana liyawma safahatun min safahati tarikh. Leo baada ya kujua kwamba muda fulani nitakuwa katika khutba, na khutba hiyo italazimika tuzungumze baadhi ya masala yanayohusiana na mawaidha. Katika kupekua pekua katika vitabu vyangu ambavyo tupo navyo tunasoma kila leo kama ni Waislamu, wa ajiduni liyawma amama sahabiyul jalil Dhul Bijadain, nikajikuta ghafla ninaangukia katika makaratasi au mbele ya uso wa sahaba mmoja nadhariyan anaitwa Dhul Bijadain. Huyu leo Dhul Bijadain ambaye nimemtaja mbele yenu ayuha almubarakun, sayakunu batalu qissatuna liyawmi ila akhir, ndiye atakayekuwa ni starring wa drama ambayo itakuwa leo mbele yenu Waislam mpaka mwisho wake biidhnillahi taala. Kwa Nini tunamtaja Dhulbijadain? Kuna mambo gani anayo huyu Dhulbijadain kiasi ya kwamba tukasema bora leo huenda ikafaa moja miongoni mwa darsa au moja miongoni mwa mawaidha ambayo tunaondoka nayo, basi tutaje japo nukta alaihi, nukta zake huyu bwana, ili tuweze kubadilisha nyoyo zetu kulingamana na mambo ambayo tutasoma kutoka kwake. Kunu mithlahum, kuweni kama wao. Fa in lam takun mithlahum, hata kama hamtofikia daraja ya kuwa kama wao. Inna tashabbuha alkirama falahu, hii kujifananiza tuna watu wa aina hii, basi huwa unakuwa ni mmoja miongoni mwao. Man shabbaha biqaumin fahuwa minhum, mwenye kujifananiza na watu basi na yeye atakuwa ni miongoni mwao. Ndio mathalu sadiqu salih wa mathalu sadiqu su, ndio tunapata mfano wa rafiki mzuri na yule rafiki mbaya. Sadiqu salih kahamilul misk, rafiki mzuri kama yule ambaye anabeba miski, muuza miski. Imma an yashtari mink, anaweza kakuuzia, wa imma an tajida minhu rihan tayyiba, au unaweza ukatoa kutoka kwake harufu nzuri. Kwa hiyo hatutaweza kufikia daraja kama walizofikia hawa masahaba, lakini hebu tujaribu na tudhidhatiti nafsi zetu, watu wa ulimwengu wa sasa hivi, kujaribu kuingia katika matawi na sehemu ambazo wao wamefikia, ili tupate kuitwa katika wale Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'an, ibadur wa ibadur rahman alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama ila akhir al-ayati al-karima. Kwa leo tutamzungumza huyu bwana, kana min ashabi rasulillah. Kwanza alikuwa ni katika masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa kana minhum rajulan wa kana min arrijali batalan wa kana min alabtali mathalan, alikuwa ni katika masahaba wa Mtume. Wa kana minhum rajulan, na pia alikuwa ni katika miongoni mwa wanaume, wanaume kabisa. Na tukitaja wanaume basi tunataja system kubwa sana ya wanaume, mfumo ambao wamekuwa nao masahaba kiasi ya kwamba wakaitwa wanaume, mpaka Qur'ani imewataja. Mwenyezi Mungu anasema vipi katika Qur'ani? Minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadu Allah alayhi faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantadhir wama baddalu tabdila. Minal mu'minina rijalun, katika waumini wa wanaume, sadaqu ma ahadu Allah alayhi, wamesema kweli katika yale ambayo wamemwekea ahadi Mola wao. Kuna baadhi walitekeleza ahadi zao, kuna baadhi hawakufikia, waliishia njiani, lakini mu'minina rijalun, katika wanaume au katika waumini kuna wanaume, naye alikuwa ni miongoni mwao. Wakana minhum rajulan, huyu Dhulbijadain, na yeye alikuwa ni mmoja katika wanaume. Wakana min arrijali batalan, alafu katika wanaume yeye alikuwa ndio starring, yani yuko mstari wa mbele katika maukifu zote, lakini yeye utamuona katika mstari wa mbele batalan, hashindwi na mambo. Wakana min alabtali mathalan, alafu katika hao mastari waliokuwa mstari wa mbele alikuwa ni wa kupigiwa mfano mkubwa sana huyu sahaba Dhulbijadain. Ni sahaba ambaye amefanya makubwa sana, na mpaka wanahistoria wanasema kumhusu huyu bwana, wanasemaje? Anasema mmoja katika muarikhina, laqad da'athu dunya fasamma udhunaihi ani dunya wa an samai sautiha. Laqad da'athu dunya fasamma udhunaihi ani dunya wa an samai sautiha. Dunia ilimwita kwa jina Dhulbijadain, dunia ilimwita kwa jina, na dunia itakapokuita kwa jina, yani kullu shay'in alladhi wajada ala wajhi al-ardi sayakunu ala yadaik, kila kitu ambacho kinapatikana katika huu ulimwengu vitakuwa katika mikono yako, ulimwengu kiganjani. Hakuna katika mambo ambayo utayahitajia isipokuwa utayapata. Ndio kuitwa kwako na dunia.
Hakuna shida yoyote utakayoivaa isipokuwa itatatuka. Ndiyo kuitwa na dunia. Na huyu bwana anaitwa Dhul Bijadain, qad da'athu dunya, dunia ilimwita. Fasamma udhunai, alichokifanya yeye ni kuziba masikio yake, ni kuziba masikio yake. Wa an samai sautiha, hataki kusikia sauti za dunia zinazomwita. Dhul Bijadain. Faman hadha arrajul, basi ni nani huyu mtu? Vipi dunia imemwita? Sasa airuni adhanan saghia wa qalban wa'iya laqad analtuka udhunan ghayra wa'iyatin farubba mustami'in wa qalbun fi samami. Nipeni masikio yenu ya nyoyo kabla masikio yenu ya maumbile. Yaweza ukawa umekaa hapo unaangalia, lakini usisikie kinachozungumzwa. Ndio maana siku zote tulikuwa tunafunzwa kwamba kuna different between hearing and listening, yani kuna tofauti baina ya kusikia na kusikiliza. Kusikia ni voluntary shay'un, lakini kusikiliza ni jambo ambalo involuntary, yani liko nje ya uwezo wako, lazima ukae ndo usikilize. Lakini kusikia unaweza ukasikia, ni jambo ambalo una uwezo wa kulikamata katika mikono yako. Sasa twende pamoja na mimi kumwangalia huyu bwana upate kuchukua baadhi ya mambo ili ubadilishe system na mfumo wa maisha unaoishi kutoka leo, ili upate kuiga moja miongoni mwa sababu zilizomfanya yeye mpaka kuwa ni katika masahaba wa Mtume. Historia yake inarudi nyuma kidogo. Kabla ya Uislamu wake alikuwa anaitwa Abdul Uzza kabla ya kuitwa Dhul Bijadain. Jina lake alikuwa anaitwa Abdul Uzza, na wazazi wake wawili walikuwa ni fakirain, walikuwa ni mafakiri kweli kweli. Fakaifa yad'u alayhi dunya, sasa vipi dunia ilimwita huyu bwana na wazazi wake wawili ni mafakiri? Kwa namna gani dunia inamwita na wazazi ni mafakiri? Na cha kustajabisha zaidi, mata abuhu wa huwa saghirun fatara'ra alyatim, amekufa baba yake yeye ni mdogo, alafu amekuwa akiwa ni yatima. Na tunajua hasa katika ulimwengu wa sasa hii wa zama hizo, kama huna baba basi huna thamani. Mwangalieni Mtume wakati alipokuja watu kutoka zao katika ardhi ya Bani Saad, wanataka kuwachukua watoto wakawalee. Mtume wakati huo ndo hanza mchanga. Alipokuja Halimatu Saadia na Harith ibn Saadi, wakauliza ibnu man hadha, wakasema Abdullah. Ahayu abukum am mata, babake yu hai au amekufa? Wakasema mat, babake amekufa. Wale wakasema tushakuwa mafakiri. Kwa hiyo zamani ilikuwa baba ndio starring wa mambo yote katika nyumba, ndio mudallal ala ahlu baiti, anaendesha kila kitu katika nyumba yake. Sasa vipi dunia imemwita wakati baba yake amefariki? Katika kipindi alichokufa baba yake, ammi yake alikuja. Wakana ammuhu ghaniyun, mtu tajiri kweli kweli katika ile ardhi, alikuwa ni ammi yake, na ardhi aliyokuwa akiishi ilikuwa kariban min biladi almadina, ni karibu sana ukitizamana na mji wa Madina, huo mji wake. Palikuwa pana jabal kubwa katika huo mji wake likiitwa Jabalun Warqa. Hapo palikuwa panapatikana kabila moja linaitwa Almuzani, kabila la Almuzani katika Jabalun Warqa, na Jabalun Warqa linatizamana na mji wa Madina. Ndipo alipokuwa akipatikana huyu bwana anaitwa Dhul Bijadain, sahaba wa Mtume. Lakini kabla kusilimu kwake, Abdul Uzza ammi yake alikuja akamwambia, ya Abdul Uzza, ana a'lam anna abaka qad tuwfi, mimi ninafahamu vizuri kwamba baba yako amefariki. Wa ana a'lam anna abaka kana faqiran, na ninajua vizuri kabisa baba yako alikuwa ni mtu fakiri sana. La yahimuka an hadha, haya mambo yasikutie shaka, ondosha wasiwasi nayo, yasikutie wasiwasi kwa chochote mambo haya. Abdul Uzza anaambiwa na ammi yake, ana fi saatin, mimi nina uwezo, wa ana dhu malin kathir, alafu mimi ni mtu tajiri sana, utatumia katika mali yangu, utachukua katika vitu vyangu, na hakuna jambo lolote utakalohitajia isipokuwa mimi nitakupatia. Ammi yake akamchukua huyu Abdul Uzza akamlea yeye na mama yake katika nyumba yake, akawa hasemi chochote Abdul Uzza.
Fa asbaha kulla shay'in alladhi yuridu wajada, akapambaukiwa huyu Abdul Uzza, kila anachokihitaji anakipata. Hapa ndipo dunia ikamwita sasa Abdul Uzza. Halafu huyu Abdul Uzza alikuwepo a'la khulqi, alikuwepo ana tabia nzuri sana, tabia zake ziko juu, zinapendeza mbele ya watu, kiasi ya kwamba ammi yake akampenda mapenzi ya makubwa sana kwa sababu ya tabia zake kuwa ni nzuri. Hakuwahi kumtovukia adabu ammi yake hata siku moja. Ndiyo maana akajitoa ammi yake kumpatia kila alihitajialo, kwa sababu hakukosa tabia zake nzuri ammi yake, pakipambazuka na pakichwewa, yani mawio na machweo, isipokuwa mtoto anafanya tabia ambazo ammi yake anazipenda. Ila yao ilikuwa ni moja, walikuwa wakiabudia masanamu. Kana ya'budu al-asnam huwa wa ma'ahu ammuhu, alikuwa akiabudia masanamu Abdul Uzza pamoja na baba na ammi yake, wakikaa wakiabudia masanamu. Na utashangaa Muislamu, sanamu ambalo linakaliwa linachongwa, mtu anakwenda katika majabali anatoa mapande anakuja kuchonga, au anakwenda kukata miti anatengeneza mungu, alafu anasema kwamba Mungu wangu ni wewe na nitakuabudia kuanzia sasa wewe. Sasa nani aliyekuwa akiwapa riziki kabla yake huyu? Kamchonga mwenyewe kwa mikono yake. Saidina Umar ibn al-Khattab alikuwa ana mungu wake watende, akisogea sehemu anamwambia mungu wake watende, natafuta riziki bado sijapata, lau kama sijapata leo nitaanza kukula wewe Mungu wangu. Anatafuta riziki zake Saidina Umar hakupata, akamla mungu wake, mungu tende, katengeneza matende yake kama mungu, akasema huyu ndo atakuwa ni mungu wangu. Yani Saidina Yusuf aliwauliza wale watu wa pangoni, ma ta'buduna min dunihi illa asma'an sammaytumuha antum wa aba'ukum ma anzala Allahu biha min sultan inil hukmu illa lillah amara alla ta'budu illa iyyah dhalika ad-dinul qayyim walakinna akthara an-nasi la ya'lamun. Nini hichi mnachokiabudia? Ni majina mmeapa nyinyi na baba zenu. Ma hadhihi at-tamathilu allati antum laha akifun. Qalu wajadna aba'ana laha abidin. Qala laqad kuntum antum wa aba'ukum fi dhalalin mubin. Sasa nini hichi? Ni mfano wa nini haya majabali madudedude ni nini? Ma hadhihi tamathilu allati antum laha akifun. Sayyidina Ibrahim, nini mnachokiabudia hichi? Sema sisi tumwakuta baba zetu wanayafanya haya, nyinyi na baba zenu nyote mmepotea. Siku moja akawaamulia wale masanamu akawaingilia, faja'alahum judhadhan illa kabiran lahum la'allahum ilayhi yarji'un, akawakatakata vipande wote, akabakisha sanamu kubwa lao, akalekea shoka katika bega lake. Qalu man fa'ala hadha bialihatina innahu lamina adh-dhalimin. Qalu sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim. Kuna kijana tunamsikia sikia na ataja sana haya miungu, nitakuwa ndiye yeye aliyevunja. Hebu mleteni huyo kijana hapa. Qalu a anta fa'alta hadha bialihatina ya Ibrahim, umefanya haya wewe Ibrahim? Akasema la bal fa'alahum kabiruhum hadha fas'aluhu in kuntum tantiqun. Hebu muulizeni huyu mkubwa wao aliyefanya haya, muulizeni, si mie. Wale wakafahamu kwamba huyu mkubwa naye pia ni sanamu, alafu anatuambia sisi tumuulize. Harriku, mchomeni, wansuru alihatakum. Yani watu walikuwa wakiabudia masanamu. Abi Dharr al-Ghifari anaingia anamkuta sanamu wake ameroa, akasema nani aliyemroesha sanamu wangu, Mungu wangu, nani aliyemroesha? Watu wakasema ameingia mbwa akakojoa juu ya kichwa chake.
Abi Dharr akasema, arabun yabulu thulubanun ala ra'sihi wallahi ana bari'tu minhum al'an. Ina maana Mola wangu mimi, Mungu wangu anakojolewa na sanamu juu ya kichwa chake, alafu hajasema kitu. Kuanzia sasa niko mbali na masanamu na sitoabudia tena. Akaanza kumtafuta Allah subhanahu wa ta'ala. Abdul Uzza siku moja katika siku amekaa, mara akawaona vijana wanapita wakienda zao katika ardhi ya Madina, amali zao wanazozifanya, wanavyokuwa katika ile hali yao, akapendezwa nayo sana. Akamwita mmoja katika wale, akasema, mbona naona vitu vipya kutoka kwenu? Akasema, hii ni dini mpya amekuja nayo, kuna kijana anaitwa Muhammad. Sasa akaanza kufikiria Abdul Uzza, dini mpya, watu ina maana wana mola mwingine wa pasipokuwa na masanamu. Akamtuma mmoja katika vijana wake wa pale ardhi ya katika Jabalun Warqa, akamwambia, hebu nenda zako Madina, nenda kasikilize, kuna bwana mmoja yazamu annahu nabii, alafu ituni alayhi bikhabar, hebu niletee habari zake, nenda kamsikilize. Akatoka moja kwa moja yule kijana akaenda kusikiliza habari za kule, akarudi akasema, kweli yuko mtu anaitwa Muhammad yad'u nnasu ila ibadati llahi wahda, anawaita watu katika ibada ya kumjua Mungu mmoja, wayasilu rahim, alafu anaunga koo, wayajmau nnasu alfaqiru washarifu ala haddi sawa, anawakusanya watu madhaifu watukufu kuwa ni kitu kimoja. Wayad'u nnasu ila an tarku lmaasi, anawaita watu katika kuachana na maasia. Hii ni dini sahihi. Pale pale Abdul Uzza akasema, ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, nashuhudia sasa kweli hakuna mola mwingine isipokuwa Allah na huyo Muhammad atakuwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Faasha sirran khawfan ala ghadhabi ammihi, akaishi siri kwa siri pasipo na kuidhihirisha Uislamu wake mbele ya ammi yake, akaogopa sije akaja akamkera au akamtimua katika ile ardhi. Moja katika masiku baada ya kusubiri kwa muda mrefu sana, Abdul Uzza akaamua kumfata ammi yake, akamwambia, ya ammi, laqad intadhartuk, nimekaa nimesubiri sana, ala an tu'lina shahadatain, utamke shahada mbili, walakin biduna jadwa, laqad nafida istibari wa tala intidhari, nimekaa sana nasubiri na nimechoka sasa kusubiri, walam tuslim, lakini hujaslimu. Sasa ammi, ninachokuomba imma an tuslim wa imma an ta'dhana li bi an u'lina alislam, imma uslimu ammi yangu au unipe idhni mimi nitamke shahada hapa mbele yako niingie katika Uislamu. Sikiliza reaction iliyotoka kwa ammi yake, akamwambia, ya Abdul Uzza wallata wal Uzza la in aslamta, ukija ukaslimu ukamfuata huyo Muhammad, la anza'anna kulla shay'in a'taituka iyyak, nitakupokonya kila nilichokupa, wala uadhibannaka adhaban shadida, na nitakuadhibu adhabu iumizayo, wala aj'alannaka mathala, alafu nitakufanya mfano wa huu mji wote, vijana wote wanaotabia tabia kama za kwako, kuacha dini za baba yao nitawaadhibu. Wala usallimannaka lilfahati walfaqri, na hakuna hata mtu mmoja katika huu mji anaweza akaja akakusalibisha. Ole wako sasa uiache dini yako, ninakwambia utaondoka hapa na nitakupokonya kila kitu changu na nitakuadhibu. Abdul Uzza akamwambia ammi yake, ya am if'al ma shit, fanya unachokitaka, fanya unachokitaka. Wallahi laqad ittaba'tu Muhammad wala a'budu ba'da al-yawma al-ahjar wal ashjar, na kutoka leo nishamfuata Muhammad na sitaabudia tena majabali wala miti, naacha tabia hiyo. Ammi yake akamwambia, ina maana ni kweli unaachana na dini yako? Anamwambia naam, natoka katika hii dini ambayo haina uadilifu na kwenda katika dini ambayo ina uadilifu ndani yake. Wallahi, ammi yake akampokonya kila alichompa, akampokonya vyote, akamwachia mashuka mawili bijad, mapande mawili ya mashuka ndio akampa, alafu akamwambia toka, timuka, nenda kwa huyo ambaye unamtaka. Ilikuwa ndio furaha yake Abdul Uzza kutimuliwa pale nyumbani kwao.
Akachukua yale mabijad mawili matambara, moja akalifunga katika kiuno chake, jingine kafunga kama wale watu wanaofanya hija kule Makka. Akatoka zake huyo Abdul Uzza huku akiwa na furaha kubwa kweli kweli, akaelekea zake kwa Muhammad ibn Abdullah. Ameingia zake msikitini. Ghafla ilikuwa ni kipindi cha sala, Mtume sallallahu alayhi wasallam anaingia msikitini. Fatabassama Abdul Uzza ala wajhi Rasulillah, akatabassam Sayyidina Abdul Uzza mbele ya uso wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini Mtume hakushughulikia nani aliyeingia. Hamu yake kubwa Abdul Uzza anataka kuzungumza na Muhammad. Hajamuona tokea Uislamu uanze, hajamuona tokea kuzaliwa kwake. Nataka kumuona huyu akramun nas, mtu alikuwa mkarimu. Fa idha rahimta fa anta ummun au abun hadhani fi dunya huma ru'ama wa idha khatibta falilmanabiri izzatun ta'ru nadiyati walilqulubi muka wa idha a'taita al'ahda aw wafaitahu fajami'u ahdika dhimmatun wa wafa wa idha ghadibta fa innama hiya ghadbatun lilhaqqi la dhighnun wala shafna uridu an ara sayyiduna Muhammad, nataka kumuona huyo Muhammad. Mtume kaingia zake katika kibla akasalisha wakati ule. Baada ya kusalisha, Mtume ana kaida ya kutizama masahaba zake waliohudhuria ni kina nani. Anatizama sahaba mmoja mmoja, akamkuta sahaba mpya, akamwambia man anta, we ni nani? Akamwambia ana Abdul Uzza, mimi naitwa Abdul Uzza. Mtume akamwambia la, anta Abdullah, wewe ni Abdullah walaisa Abdul Uzza. Usijiti hayo, Uzza ni miungu wa washirikina. Abdullah, wewe ni mja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa ndipo akapewa jina la Abdul Uzza, la Abdullah, likaondoka lile jina baya la Abdul Uzza. Na hapa tunasoma kwamba tuwaite watoto kina sisi tupewe majina ambayo yatapendeza, sio tunatafuta yale majina ambayo hayapo katika mfumo mzuri, lau kama mtu mwingine atakuja kumwita. Angalia majina, yapo majina mengi sana katika ulimwengu wetu. Basi wewe ni Abdullah, akamwambia Mtume, wasatakuna dhaifuna alyawm, na utakuwa wewe ndio mgeni wetu siku ya leo. Mtume akamweka pamoja na Ahlu Suf, watu wanaokuwa katika ule msikiti wa Mtume, kina Abi Huraira, Abi Dharrin al-Ghifar, utakaa pamoja nao wale. Abdullah naye akaekwa na masahaba wale wakubwa wa Mtume. Mmoja miongoni mwa siku huyu bwana anaonesha ustering wake. Walikwenda katika vita vya Tabuk. Katika vita vya Tabuk walipotoka, walipofika daraja fulani, kabla hawajafika katika hiyo sehemu ya vita, akamwambia Sayyidina Abdullah, akamwambia Sayyidina Rasulillah, ya Rasulallah, ana ashtaku shahada, mimi nataka nipate shahada. Udu Allah an yarzuqa lishahada, muombe Mwenyezi Mungu anijalie mimi katika hivi vita tunavyokwenda nife. Abdul Uzza na Abdullah Dhul Bijadain, masahaba ndivyo walivyokuwa wanamuita kwa sababu walimuona na matambara mawili tu, wakamwambia anta Dhul Bijadain Abdullah, ni lakabun ismun. Akamwambia Rasulullah, nataka mimi nife katika hivyo vita tunavyokwenda. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia nitakuombea, asalullaha an yuharrima damaka min alkuffar, namuomba Mwenyezi Mungu aiharamishe damu yako kutokamana na makafiri. La uridu dhalika ya Rasulullah, udu Allah an yarzuqa li shahada, nataka mimi nife kule waniue wao makafiri ili nipate kwenda katika pepo. Abdullah, asalu Allah an yuharrima damaka min alansari, na kuombea kwa Mwenyezi Mungu, Mungu akuepushe wewe damu yako na hawa makafiri wasikue. Tena jua kwamba kullu man kharaja fi sabilillah, kila atakayetoka katika njia ya Allah, fa asabathu al-umma, ikampata yeye homa, faqatala, ile homa ile ikamua, fahuwa yadrikuhu shahada, ameipata shahada huyo. Na yeyote atakayepanda juu ya ngamia akaanguka labda wakati anaelekea katika sabilillah, huyo naye amepata shahada, na kesho kiyama atakuwepo katika firdaus wa riyadhillah.
Basi usiku wake kabla watu hawajafika katika vita vile, usiku wake baada ya dua hii kusomwa na Mtume, alionekana na maradhi makubwa sana Abdul Uzza, Abdullah Dhul Bijadain, akaonekana maradhi yake yamezidi kweli kweli, kiasi ya kwamba kuna sahaba anayeitwa Abdullah ibn Mas'ud anasema ilipofika usiku mkubwa, qumtu minal laili, niliamka usiku. Nilipomka usiku, faara shughlata minan nari, nikaona kama kijinga cha moto kwa mbali kweli kweli hivi. Fadalautu, nikasogea kule kwenda kuangalia kuna nini. Wakati nafika, faidha bi Umar wa Abi Bakr as-Siddiq yahmilna, wamembeba aljismu almayit, mwili wa maiti. Nikimwangalia vizuri ule mwili wa maiti ni nani? Fahuwa Abdul Uzza, kumbe ni yule Dhulbijadain. Nikisogea mbele naona hufrun, kuna kaburi limechimbwa pale. Nikiangalia ndani ya kaburi namuona Sayyiduna Rasulillah Muhammad ibn Abdullah, Mtume yumo ndani ya kaburi. Mtume anasema qariba ilayya akhakuma, hebu nileteni huyo ndugu yenu. Qariba, nileteni ndugu yenu, nataka kumweka katika sehemu yake hii ya ladi apate kwenda zake kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Akaletwa yule sahaba Dhulbijadain, akaenda akaekwa katika mwanandani wa kaburi lake pale, amefariki, ikaekwa lahdi yake vizuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam fashafaka dama an ainaihi liyandhura, yakatoka machozi katika jicho lake akimtizama pale pale, akasema ya Rabbi, e Mola wangu. Mtume anaomba dua kwa yule kijana anaitwa Dhulbijadain, anasema ya Rabbi, laqad amsaitu radiyan anhu fardha bih, nimeamka nimepambaukiwa na jioni au nimefikiwa na jioni, mimi huyu kijana nimemridhia sana, ya Rabbi, na kuomba umridhie. Laqad amsaitu radiyan anhu fardha bih, nimepambaukiwa au nimefikiwa na jioni, nimemridhia kijana huyu, ya Rabbi, nawe mridhie. Likafunikwa kaburi lake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoka katika kaburi, anasema Abdullah ibn Mas'ud, nikatamani ningelikuwa mimi yule Dhulbijadain. Watukufu wa Islam, mambo tunayoyasoma kupitia huyu bwana ni jambo moja kubwa sana ambalo amelifanya. Ameamua kuachana na dunia kwa ajili ya kuielekea akhira. Hapa ndipo tunapofeli Waislamu wengi wa sasa hivi. Mtu umwambie aachane na dunia alafu aielekee akhira, ataona njia yake ya kwenda huko katika mafanikio ni ndogo sana. Allah subhanahu wa ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum fayafawza almustaghfirina wa najata at-taibin. وأشهد أن لا إله إلا الله إرغاما لمن جهد به وكفر، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الخلائق والبشر. عباد الله، اتقوا الله تعالى من سماء اللهو وفضول الخبر، وانتهوا عما نهاكم عنه وزجر، واعلموا أن الله بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكة مسبحة بقدسه، وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه، فقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا Muhammad وشافع الأمة عدد ما أخاط به علمك وأحصاه كتابك وضمه، وعلى من نصره في كل مهمة، خصوصا منهم ذوي الأصل عريك أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وعلى حافظ الناطق بالثواب أمير المؤمنين سيدنا عمر الفاروق، وعلى جامع القرآن من استحيا به الملائكة أمير المؤمنين سيدنا عثمان ذي النورين، وعلى سد الله أبا الحسنين أبي التراب بأمير المؤمنين سيدنا علي الأيدر وعن ستة الباقين. اللهم ارض عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين، فاغفر لنا ذنوبنا إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم اغفر لجميع المسلمين والمسلمات والمسلمين والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم لا تدع لنا في مجلسنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا وعذاب الآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا Muhammad وعلى آله وصحبه وسلم. أقم الصلاة يرحمكم الله.